Leo tarehe 15 Oktoba 2024, Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma itatoa uamuzi wa hoja mbili ambazo ziliibuliwa katika kesi ya Paul Kisabo dhidi ya Fatma Kigondo. Na hoja hizo ziliibuliwa na wakili wa Kisabo ambaye ni mimi Peter Madeleka, na zilikuwa ni kama ifuatavyo. Tuliomba mahakama siku ya tarehe 7 Oktoba 2024 iweze kutoa amri ya Fatma Kigondo kukamatwa kutokana na kuidharau mahakama kwa kushindwa kufika mahakamani. Na kama itakumbukwa, tarehe 23 Agosti 2024 Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ilitoa amri kwamba Fatma Kigondo afike mahakamani pale ambako kesi yake itakapokuwa ikiitwa. Lakini tarehe 7 Oktoba 2024 hakufika mahakamani, na kwa maana hiyo alikuwa amedharau amri halali ya mahakama. Na mahakama ikisha kutoa amri haiwezi tena kwenda kinyume na amri iliyoitoa yenyewe. Kwa kisheria inakuwa functus officio, kwamba imefungwa tena mikono, labda mahakama nyingine ya juu iende ikatengue. Kwa hiyo amri halali ya mahakama iliyotolewa tarehe 23 Agosti 2024 bado ipo, inamtaka Fatma Kigondo afike mahakamani siku shauri lake litakapoitwa. Sasa kwa kuwa alikaidi siku hiyo hakufika, tuliomba mahakama itoe amri ya kumkamata. Lakini pia tulitoa ombi lingine kwa mahakama kwamba mahakama ipendezwe kutoa amri ya kumnyima dhamana Fatma Kigondo ili aweze kukaa gerezani, kwa sababu mashauri au tuhuma zinazomkabili ni tuhuma kubwa zinazohusu ufiraji na ubakaji, kitu ambacho kinamhatarishia maisha kama ataendelea kukaa mtaani. Na haikuwa mara ya kwanza au haitakuwa mara ya kwanza kwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma kuwanyima washtakiwa dhamana. Itakumbukwa kwenye kesi ya Nyundo na wenzake walikuwa wanakabiliwa na mashtaka kama haya ambayo yanamkabili Fatma Kigondo, walinyimwa dhamana kutokana na mashtaka yanayowakabili kuwa na hatari ya kuweza kuwafanya maisha yao yaweze kuwa mashakani. Kwa hiyo mahakama ilitoa amri wale wakae magereza Isanga mpaka kesi yao itakapoisha, na kesi yao iliisha wakakutwa na hatia wakafungwa kifungo cha maisha gerezani. Kwa hivyo na sisi tukawa tumeomba kwamba Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma iweze kufata mkondo huo huo kama ambao imeshauanzisha kwenye mashauri mengine yanayofanana na haya kwa kumnyima dhamana Fatma Kigondo ili aweze kukaa gerezani akisubiri hatima kwenye kesi inayomkabili. Kwa hiyo baada ya kusikiliza hoja zote hizo mbili, Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ilipanga leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuja kutoa uamuzi sasa kwamba yenyewe ina msimamo gani na imeona nini kwenye hizo hoja ambazo tuzileta mahakamani siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 2024. Kwa hiyo kwa kifupi leo ndio haya ambayo sisi tunatarajia kuyapata mahakamani. Nadhani muda mfupi ujao mahakama itaanza kutoa uamuzi kwenye hoja hizo ambazo tulizitoa tarehe 7 mwezi wa 10 Oktoba 2024. Mahakama haifanyi kazi kwa maneno matupu. Mahakama inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa vielelezo vinavyoletwa mahakamani. Na utakumbuka kwamba ibara ya 107 B kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitaka mahakama inapofanya majukumu yake ya utoaji haki izingatie katiba na sheria. Sasa kama alikuwa anaumwa siku ile tarehe 7 mwezi wa 10, alipaswa kuleta vielelezo vyovyote vile ambavyo vinaunga mkono huo ugonjwa wake. Hakuleta, ndio maana tukaleta hoja sasa kwamba kutokufika kwake mahakamani kwa sababu ambazo hazijathibitishwa na zikakubalika na mahakama kisheria kunafanya aonekane kwamba amedharau mahakama, na ukidharau mahakama unastahili adhabu. Ndio leo tunakuja kusikiliza sasa kwamba kitendo cha kutokuja mahakamani kwa kisingizio kwamba anaumwa bila kuleta vyeti ni dharau kwa mahakama ama sio dharau, na kama ni dharau kwa mahakama anastahili kupewa adhabu ama astahili, ndio leo tutajua. Lakini pia leo kama hatakuja akaleta sababu zinazoeleweka kisheria, mahakama ikiridhika nazo itakubali, lakini pia kama mahakama haitaridhika itaangalia sheria inasema nini na kuitafsiri ili haki iweze kuonekana inatendeka, kwa sababu hii mahakama haipaswi kuchezewa, na sisi wadau wa mahakama hatuwezi kuruhusu mahakama ichezewe kwa visingizio ambavyo havina kichwa wala miguu. Tuliomba tarehe 7 mwezi wa 10 2024 kwamba kwa kuwa siku ya tarehe 7 hakufika mahakamani, kwa hiyo akamatwe na apelekwe gerezani kwa kudharau mahakama. Ndicho ambacho leo tunakisubiri mahakama itasema nini.